Ubuheri wa afya, mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, nipende kukukaribisha katika siku hii ya leo juu ya makala ambayo inasema
Ishara za siku za mwisho.
Naam, karibu sana katika siku hii ya leo, na tuna simulizi nzuri na tamu sana juu ya watu wawili ambao wanajulikana kwa
Iskanda na Alexander.
Basi nikukaribishe sana.
Karibu mjumbe.
Naam, mimi jina langu ninaitwa William Chazi, mwenzangu anaitwa
Agnes Maulidi.
Basi karibu sana mtu wa Mungu, tuweze kuendelea sote katika hii simulizi tamu na nzuri sana ya siku hii ya leo. Karibu.
Misri penye mateso na huzuni.
Simulizi inaanza juu ya watu wawili ambao walikuwa wakitembea njiani kuelekea mimi nisiko kufahamu, nami nilikuwa nyuma yao tukielekea uelekeo mmoja. Hawa watu walikuwa na mizigo mizito sana mabegani mwao. Njia ilikuwa ina milima na mabonde, na jua lilikuwa kali sana. Watu wengine husema jua lilikuwa ni la utosi. Mmoja alisikika akisema, hivi unadhani tutafika kweli huko tuendako? Mwenzake akamjibu akisema, tujipe moyo, tunavyosonga ndivyo tunavyokaribia. Iskanda akamwambia, isije ikawa kama tunavyomsubiri Yesu, maana mpaka sasa hatumuoni, lakini tumesikia ujio wake toka enzi za mababu na mababa, hata na sisi pia tangu tulipokuwa wadogo. Mwenzake ambaye yeye anaitwa Alexander akamwambia, ngoja nikwambie Iskanda, Yesu anakaribia kurudi. Iskanda akajibu akamwambia, ah, wewe umejuaje? Alexander akakosa jibu, ila akamwambia, dalili zote zinaonesha. Mwenzake akamuuliza, dalili zipi hizo? Alexander akakosa jibu, lakini akamtajia dalili moja ambayo ni vita na tetesi zake ambazo zinasikika pande za dunia na ulimwenguni kote. Akaongezea na nyingine ambayo ni njaa, matetemeko ya ardhi na mengine mengi akamwambia. Lakini Iskanda akasema, ni kweli, maana mambo hayo tunayaona sasa. Iskanda akamuuliza, wewe umeyajuaje hayo yote? Alexander akamwambia, Iskanda rafiki yangu, ngoja nikwambie, iko siri ambayo dunia haijaifahamu. Iskanda akamwambia, siri gani hiyo? Alexander akasema, tupumzike kwanza hapa chini ya kivuli ni kuelezee siri hizi. Wakashusha mizigo yao wakakaa chini ya kivuli cha mti mkubwa sana. Alexander akaendelea akamwambia, dalili hizi ni mwanzo tu wa uchungu ambao dunia itakuwa inaupitia, ila mwisho wa ulimwengu utakuwa bado. Akaendelea akamwambia, kutakuwa na kusalitiana sana miongoni mwa watu. Manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya watu wengi sana. Maasi kuongezeka, upendo kupungua miongoni mwa watu. Nyakati hizi za mwisho zitakuwa ni hatari sana. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwa wenye kupenda fedha na anasa kuliko kumpenda Mungu. Iskanda kwa mshangao na katika hali ya kustaajabu akashangaa na kumuuliza, kwa hiyo ndipo mwisho utakapofika? Alexander akachukua kibuyu cha maji akapiga funda moja, akamwambia, maarifa haya ni siri nzito. Ila akamwambia, mwisho utakuwa pale tu habari njema ya ufalme wa Mungu itakapokuwa imehubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Iskanda akazidi kushangaa sana, akauliza, kwa hiyo atakapokuja Yesu na mimi nitakwenda mbinguni? Alexander akamwambia, kila mtu ana nafasi ya kuingia mbinguni, ila inampasa mtu huyo kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndipo atakapobatizwa na kuacha dhambi zake zote katika maisha yake yote, na hapo atakuwa na fursa ya kuingia mbinguni. Sasa basi,
Kuwapa chakula.
Hivi leo, mpenzi msikilizaji,
Sauti ya Nuru Gizani. Pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dunia itapita, lakini wana wa Mungu watakaa milele. Twende zetu mtu
twenzetu mbinguni, mtu wa Mungu.
wa Mungu.